Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu baada tu ya siku ya jana kufanya balaa lake kwenye usiku wa tuzo Tanzania Music Award ambazo zilikuwa zinatolewa siku ya jana. Zuchu bana amefanya balaa lake hilo baada tu ya kuondoka na tuzo tano. Mwanamuziki Zuchu amejinyakulia tuzo tano za Tanzania Music Award 2022 usiku wa kuamkia leo. Tuzo hizo ni tuzo ya kwanza ilikuwa ni msanii bora wa kike wa mwaka, lakini tuzo namba 2 ni video bora ya mwaka, Mwambieni, lakini tuzo namba 3 mwimbaji bora wa kike wa mwaka wa Bongo Flava, lakini tuzo namba 4 Kwiki nyimbo bora ya mwaka ya 2022, lakini tuzo namba 5 mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu, mwanamuziki bora wa kike chaguo la watu, huku Diamond yeye akinyakua tuzo moja ambayo ni mwanamuziki bora wa kiume chaguo la watu. So wadau wamekuja wakazungumza kwenye uwanja wa komenti baada tu ya Zuchu kufanya balaa lake usiku wa tuzo. Wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao na sisi tutazinukuu kama ifuatavyo. Wadau kama unavyowajua wamezungumza kwenye komenti, komenti zimekuwa ni nyingi. Wamemuuliza Zuchu, wamemuuliza NANDY aliyokuwa anajiuliza sijui nini na nini, lakini huyu hapa yeye alikuja akasema ya kwamba Zuchu ana tuzo nyingi za Tanzania Music Award kuliko Single Again. Do. Je, kuliko HARMONIZE. Yani Zuchu ana tuzo nyingi, Zuchu ametawala kwenye tuzo hizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu Zuchu ndo mara ya kwanza kushiriki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Single Again ni next year tena inshallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amna, hizi ni za mwaka jana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba next year atakutana na Zuena na yatapita nani anazipinga hizi ngoma jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba niiteni yule aliyekuwa anajiuliza ameolewa jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa hana mpinzani, hata ile ya utumbuizaji bora ni ya wa kike ilikuwa ni ya abebe yeye jamani. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba NANDY yuko wapi? Lakini huyu akaja akasema kwamba tusubiri pakuche jamani. Lakini huyu akasema kwamba wamemnyima tu na ile ya mwanamuziki bora wa jumla wa mwaka, she is here. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kalipaswa kuchukua zaidi ya 5. Do. Wadau wanasema alipaswa achukue zaidi ya hizi tuzo ambazo amezichukua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vipi kuhusu Konde, lakini sijamsikia hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema kuna msanii alikuwa ana motivate kwenye tuzo akaweka emoji za kucheka, ila mmemtesa, hamjampigia kura na alikuwa analalamika sana jamani, au mmempigia kura zikahamishwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alizistahili tuzo hizi. Lakini huyu akasema asante mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni NANDY aendelee kugombana na waandishi wenzie. Wanakimbiza, akija kukumbuka mwisho wa siku atakuwa kashafulia. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za makopa kopa, unyima kwa dada yetu jamani, Queen of all queen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba NANDY kachukua ngapi jamani? Lakini huyu hapa Zuu, hongera sana, huu wimbo siupendi mimi jamani. Lakini huyu hapa anafanya kazi gani kwani? Lakini hawezi pigwa huyu. Lakini mwiteni Ostazi Juma aje azungumze sasa. Huyu ndo queen wa sasa, wala hakuna mjadala tena. Congratulations Zuchu. Ostazi Juma amekuwa akimzungumzia sana Amekuwa akimzungumzia sana Zuchu, akimzungumzia kwa mabaya, akimzungumzia kwa mazuri. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.